Yes, bado usibanduke, unifuatilie moja kwa moja tukiunda shoe rack tukiwa nyumbani. Let's we start to build the shoe racks when you stay in a home. This is the short one. Hizi ni chuma ndogo ambapo chuma nne ni za kufinish huko juu ukimaliza, chuma zingine nne ni za kuanza nazo ukiwa umeanza. Hizi ni za kusimama mguu. Alafu chini ya mguu ya shoe racks iko na kitu kama plastic, unavaisha like this. Yes, this is the one. Unavaisha number 2. This is number 2. Unavaisha number 3 like this. Unavaisha number 4. I'm sorry. Unavaisha number 4 like this. Hii ni mamiguu yake ya. I hope tunaendana. Wakati umemaliza kuvaisha hii mamiguu ya shoe racks, yeah, we have the joint as a plastic. You put here like this and this. Yeah, this the left and right. Yeah, we have things like this. This is the joints. Hizi ni joint zake, right? Have the 1, 2, 3, 4. Good. Alafu we have this side ya left, unaunganisha like this kama kawaida. This, this. Wakati umemaliza kuunganisha, utakuwa na shape like this one. Yeah, this is the beginning of how to build the shoe racks, right? Yeah, this is the beginning. Let's we continue. Then tuko na hizi chuma ambapo zitaunganisha joint ya kwanza, ya pili hadi 8. Yeah, take this 4, have 2 for this one, alafu ingine unaweka side hii hapo. Yeah, I think this. Pia hii side ingine utakuwa na shape like this one. Okay, yeah, utakuwa na shape kama hii. Yeah, this is the simple. We have this shape like this one, you see. Let's repeat another step. Step number 2, you take these joints, unaunganisha chuma like this one, right? Simple. Hii ni kazi simple, hakuna haja ya kujitesa. Ukinifuatilia utajua how to build the shoe racks at home. Yeah, you take this, the joint number 2. Kipindi umeweka level 2, itakuwa na shape ya shoe rack yako ikiwa like this one, right? Yes, itakuwa na shape namna hii. Yeah, tunaenda kuongeza level ya tatu, number 3. Level ya tatu, as you know, tunaunganisha like this one, chuma ya kusimama, ingine ya hapa, left and right, simple. Yeah, utakuwa na shape kama hii ukiwa unaongeza level 3. Also you have that joint ya kuunda level 3. Simple. 1, 2, 2, 3, 4.
Alafu unaweka side ya left joint yako, unaunganisha namna hii. Sasa already tushapata level 3 ambayo tutaongeza kwa shoe rack yetu namna hii. Tutakuja kuunganisha like this one. Yes, already tushapata level 3 ya shoe racks. Kusema sasa hapa ni kwenda tumeenda. Tunaongeza level 4. Na umaliza unaweka side nyingine. Yes. Tushapata level 4. Kazi ni kuunganisha sasa. Yes, sasa already tushapata level 4 ya shoe racks. Tunaenda kuongeza level ya 5. Simple. Tushapata ya kuongeza level 5, ni kuweka sasa. As you see, tushapata level 5 ya shoe racks yetu 1 1 2 3 4 5. Tunaenda kuongeza namba 6, level 6. Tunatayarisha hivi. Yes, tunaenda kuongeza level 6. Natumai mshajua jinsi ya kuunganisha hizi. Hizi ni joint, right? Hii iko rahisi sana kuunganisha. Fuatilia. Yes. Already sasa unaona tushapata level 6 ya shoe rack yetu ambayo tulikuwa tunaunda. Kitu inatakana tunaenda kuongeza level 7. Level 7 ni kama kawaida, ni vitu ambayo tumefanya. Kama umenifuatilia for tukianza tunaongeza level yetu level 7, unaongeza namna hii. Simple. Basi level 7 itakupa ya shoe rack yako itakaa hivi. Hii ni level 7 Tunaenda kuongeza level 8. Hiyo ndiyo level ya mwisho, alafu tumalizie kabisa shoe rack yetu. Usisahau subscribe, comment na kushare. Thank you so much. This is Olivisoro7. Hii ni level ya mwisho, hii ni level 8. Tukimaliza kuunda shoe rack yetu nyumbani. Yes, watu wangu wa nguvu, kwa kazi yetu ambayo tumefanya, kama vile niliwaambia mwanzo tukianza, tuko na mamiguu ya shoe rack, tuko na zile ambazo zinamalizia kabisa. Hii ni end of how to build the shoe rack at home. Tukimalizia kabisa. Yes, ndio hii. Yes, watu wangu, kazi ambayo tumefanya ndio hii. Tumemaliza kuunda shoe rack yetu. As I show you, hii ni shoe rack ya level 8. So tumejifunza jinsi ya kuunda shoe rack nyumbani bila kusumbuliwa wakati utaoda kwa duka fulani, kwa shop fulani. So ukifuatilia sana utajifunza mambo mengi kupitia YouTube channel Olivisoro7. Usisahau kusubscribe, comment na kushare. Bye bye. Thank you so much kwa kunifuatilia watu wangu. This is the shoe rack of 8 layers. It look like this. Yeah. Thank you. Thank you so much. Thank you, thank you, thank you, thank you. Nawapenda sana watu wangu wote. I love you so much. Thank you. So. Yes, watu wangu wa nguvu. It's Olivisoro7 again. I'm here to show you how to build the shoe racks when you bought on a shop. Nifuatilie ujifunze na sisi jinsi ya kuunda shoe rack wakati umenunua kwa shop kama haujui. Unatakiwa kusubscribe, comment na kushare. Share kwa watu wako pia wao waweze kujifunza. Nifuatilie moja kwa moja, nitakuonyesha ni jinsi gani ya kuunda shoe rack kwa nyumba. This is the shoe racks of 8 layers. It's 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. You're welcome. Let's we start for now. Wacha tuanze sahi. Yeah, we select these short ones. Okay.